Sisi mahakama tunafurahia sana na tunashukuru sana kwa uwezeshaji mkubwa ambao mahakama imepata kutoka serikali yako unayoiongoza. Mheshimiwa Rais, majengo huzungumza. Kuna usemi ambao unasemwa kwamba buildings talk, buildings speak. Majengo ni kama lugha ya alama. Majengo hayazungumzi, lakini huwa yanatuma ujumbe mzito. Kwa kweli hili jengo linatuma ujumbe mzito sana, ukizingatia kwamba kwa muda wa miaka 104 makao makuu ya mahakama yamekuwa yakitoka kutoka sehemu moja hadi nyingine kwenye majengo ya kuazima, lakini hatimaye tumepata jengo ambalo limepewa sifa ambazo zimetajwa leo na wazungumzaji walionitangulia. Kwa hiyo haya majengo kwa sisi ambao tumekuwa katika maboresho ya mahakama kwa muda wa miaka 10 kuanzia 2015 kwa kushirikiana na Benki ya Dunia, kuna lugha ambayo majengo huzungumza. Hili jengo linazungumza lugha inayoitwa Juditecture. Juditecture. Judi kwa maana ya Judicial Organization and Management, kwamba ukifika katika jengo hili utakutana na utawala bora, uwajibikaji na usimamizi bora wa mashauri, vile vile na utoaji wa huduma. Hiyo ni Judi. Tech ni teknolojia ya kisasa. Umejionea mwenyewe Mheshimiwa Rais, teknolojia ya kisasa yenye ubora, yenye viwango, ambayo inalinganishwa na teknolojia bora iliyo sehemu yoyote pale duniani. Kwa hiyo majengo tumesubiri miaka hiyo ili tuwe na teknolojia ya karne ya 21. Neno la tatu ni cha architecture. Jengo hili vile vile linazungumza lugha ya architecture, kwamba linatoa nafasi. Nakumbuka ulivyokuwa unaingia ndani ulishangaa ukubwa wa nafasi wa watu kukaa, watu kufanya shughuli mbalimbali, watu wengi kuingia katika jengo hilo bila msongamano kuonekana. Kwa hiyo hiyo ndio dhana ya ujenzi wa karne ya 21 ambayo sisi tumepata bahati ya kulitumia. Na nakumbuka nilikuambia ahadi ambayo tumetoa, maboresho sio majengo peke yake. Majengo yanatakiwa yatoe faida kubwa ambayo ni utoaji wa haki kwa haraka na kwa ufanisi. Na hili umekuwa ukitukumbusha mara kwa mara kwamba haitoshi kuwa na jengo kubwa, jengo zuri, kama haki haitoki katika hilo jengo. Na ulituomba mara zote kwamba tuangalie nafsi zetu. Je, nafsi zetu zinaendeleza haki au nafsi zetu sio za kuendeleza haki? Jengo hili Mheshimiwa Rais la mahakama ambalo umelizindua leo, mimi linanikumbusha historia ya muda mrefu sana, kwa sababu mimi hupenda kurejea historia, kwa sababu ninaamini huwezi kujua Tanzania ijayo bila kujua tulikotoka na changamoto tulizopitia na namna gani tuliweza kukabiliana na hizo changamoto. Tanzania haikuanza leo, mahakama haikuanza leo. Kuna historia ya muda mrefu ambayo hili jengo ukiliangalia kwa makini kabisa linakupa hiyo historia. Wengi watauliza kwa nini kati ya kipindi cha mwaka kuanzia 2015 hadi 2025 kwa ghafla mahakama imejenga majengo mengi sana nchini kote, mikoa yote, wilaya yote, saizi kuna majengo, na hadi kufikia Disemba mwaka huu tutakuwa tumemaliza msongamano na mapungufu katika ngazi ya mahakama kuu, mahakama ya rufani, mahakama za wilaya na mahakama za hakimu mkazi nchi nzima. Hadithi haikuwa hivyo. Hadithi haikuwa hivyo, na hii hadithi inatokana na uwezeshaji mkubwa sana ambao serikali imekuwa ikijitokeza. Nitawapa mifano michache tu. Hadi kufikia 2015 ni mikoa 14 tu kati ya 26 ndiyo ilikuwa na majengo ya mahakama kuu. Na hata hivyo hayo majengo yaliyokuwepo mengi yalikuwa ni machakavu na mengi yalikuwa katika maeneo ya kuwazima. Kwa hiyo tunapozindua jengo hili tunakuwa tunaingia katika Tanzania ambayo ni tofauti kabisa. Hadi kufikia mwisho wa mwaka huu mikoa ya Geita, Kigoma, Mara, Shinyanga, Simiyu, Katavi, Singida, Songwe, Morogoro, Manyara, Lindi na Njombe zote zitakuwa na vituo vya mahakama kuu. Na unapojenga mahakama kuu unasogeza huduma za haki katika ngazi ya mahakama kuu. Unapunguza safari ndefu ambayo wananchi wamekuwa wakisafiri kutafuta huduma za mahakama kuu. Jengo hili, Mheshimiwa Rais, vile vile linatoa ishara ya mabadiliko makubwa sana ambayo yamefanyika katika majengo ya mahakama ya hakimu mkazi. 2015, kabla hatujaanza programu ya maboresho, hadithi ya majengo katika mahakama ya hakimu mkazi, majengo ambayo yalikuwa ni mazuri yalikuwa ni majengo 7 tu kati ya 26. Majengo 7 tu kati ya 26 ndiyo yalikuwa mazuri. Majengo 16 yalihitaji majengo mapya na majengo matatu yalihitaji ukarabati mkubwa. Leo hii au hadi kufikia mwisho wa mwaka huu hadithi itakuwa ni tofauti kabisa. Kwa hiyo tunaposherekea uzinduzi wa jengo hili tusisahau maboresho makubwa ambayo yamefanywa na serikali yako Mheshimiwa Rais ya kuondoa kabisa hadithi ambayo ukiona jengo bovu la umma ulikuwa unasema hilo ni jengo la mahakama. Siku hizi mahakama, unapoingia katika mji wowote, majengo ya mahakama yanajitambulisha yenyewe kwa kuzungumza lugha ya juditecture. Hali katika mahakama ya wilaya ilikuwa hivyo hivyo, hali haikuwa nzuri 2015.